Kwa upande wa Babati nikisema swala zima la filamu kiukweli bado sio sana, ila kidogo kuna mwamko, japo sio kihivyo, kwa sababu kule watu walikuwa bado hawajapata production na nini, watu wa kuwasimamia, lakini kwa sasa hivi nashukuru Mungu kwamba uongozi upo, kwa hiyo natumaini wataendelea kunyanyuka kifilamu. Leo kuna filamu ambayo nimekuja nayo kutoka Babati. Ni filamu ambayo imefanywa na vijana wa Babati, ni filamu ambayo tumeshirikiana na production pia ni ya Babati na uongozi wote ni wa Babati. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nimekuja nacho siku ya leo ambao ni Teko la Imani. Niseme tu mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu katika watu ambao wanajituma katika filamu na watu ambao wanapenda filamu, mimi ni miongoni mwao. Ni mtu ambaye napenda sana filamu na iko sana kwenye damu yangu. Nimeanzia Arusha na pia nimefika Babati kwa sababu waliona na kipaji na ndio maana wakanipigia simu na kuniita Babati niende nikafanye filamu. Kwa najiamini na najua nini nafanya na pia napenda sana filamu. Mimi nimecheza kama mdogo wake na dada ambaye ndo alikuwa main wa hiyo filamu, na tumecheza ni watu ambao tuna imani ya dini, ambao tuna dini imetuingia sana, namaanisha dini ya Kikristo. Ni watu ambao tuna imani na tunamjua Mungu na tunampenda Mungu. Teko la Imani ni filamu ambayo inazungumzia mtu ambaye ametekwa katika nguvu za giza, yani amebezi katika nguvu za kishirikina, hana imani na Mungu, hamjui Mungu wala hajui Mungu ni nani wala haelewi nini kinachohusiana na Mungu. Yani ni yule mtu ambaye ushirikina umemvuta sana, kwa hiyo amekuwa kibezi kwenye yale mambo ya kishirikina. Ndio maana Teko la Imani. Teko la Imani, changamoto ambazo nimekutana nazo kweli sio changamoto nyingi sana, ni ile tu location, labda mnasema tukutane muda fulani, then muda unakwenda mbele na kuwa ni tofauti na time ambayo mmekubaliana, kutokana na vitu fulani fulani tu. Unajua katika binadamu tujakamilika, unakuta mwingine labda akapata dharura kwa wakati huo ambao nyinyi mliplani kukutana. Director wa hii filamu anaitwa Charles Omondi, ni mtu ambaye pia ametokea huku Dar es Salaam, lakini aliona kwamba Babati wana vipaji na Arusha pia akaona wana vipaji, kwa hiyo akaamua akite huko na ofisi zake kabisa kaziweka Babati ambako ni Imara Studio. Ni director ambaye kiukweli si mbaya, ni director mzuri na anafanya vizuri katika industry ya madirector. Katika upande wa wahusika kuna Izadin ambaye is a king, pia ni mtu wa Babati, nikiwepo mimi mwenyewe, akiwepo Charles Omondi mwenyewe, bila kumsahau Tin naye alikuwepo. Au ni baadhi ya watu ambao wameshiriki hiyo filamu, lakini pia kuna wengine wengi tu. Unajua siku zote unapokuwa unafanya filamu, kwa sababu Babati kama nilivyokwisha kuambia kwamba kuna watu ambao wanapenda kufanya filamu lakini hawana watu wa kuwasaidia kufanya zile filamu. Lakini director huyu Charles Omondi alivyoona kwamba Babati kuna vipaji, tuliona kwamba tucheze kwanza wasanii wadogo wadogo, ili kwa sababu huwezi kusema kwamba yule mkubwa naye alianza kama mdogo. Kwa ndio maana tukaamua tuanze na wadogo ili tuende wote juu. Na sisi tutafika sehemu ambayo wakubwa wamefika, lakini hata wadogo pia wana nafasi yao. Kuna wakati pia hata kuwapata hao masuperstar inakuwa ni vigumu. Unakuta ukimwomba mtu saa nyingine inakuwa yani inachukua nafasi sana mpaka yeye kumpata. Kwa hiyo tuna wakati mwingine wanatufanya wao sisi tucheze filamu wadogo kwa wadogo, yani wale chipukizi kwa chipukizi. Tunakuwa hatuna ile nafasi ya kupata wale wasanii wakubwa wakubwa, na ndio maana tunapelekea kwamba tunacheza wasanii wadogo wadogo. Lakini pia nafasi kubwa ambayo ilitolewa na director Charles Omondi ni kwamba ni filamu ambao tulitakiwa tucheze ainue vipaji vya Babati, na ndio maana akawachukua wasanii wa Babati na tukacheza filamu. Sehemu ambayo mimi kweli kitu ambacho kilinifurahisha na kilinifanya nikawa happy na kucheka sana ni ule wakati ambao mimi nimekuta zile dawa kwenye kabati ambazo shemeji yangu ameweka. Sasa katika ile hali ya kukemea, unajua dini yangu mimi ni Muislamu. Sasa ile kukemea nilitakiwa nikemee kwa dini ya Kikristo kwa sababu ndio vazi ambalo nilivaa kwa wakati huo hapo. Kwa hiyo iliniwia vigumu, kwa hiyo nilikuwa narudia mara kumi kumi, yani narudia narudia narudia, lakini namshukuru Mungu kwa kiwango ambacho nilifikia kwamba niliweza kukifanya kile kitu. Lakini kiukweli iliniwia ngumu na ilifikia sehemu mpaka nikawa nafurahi, yani kwa sababu unajua kujua dini ya mwenzako, kutamka maneno ya mwenzako, kweli jamani, hamna urahisi jamani, kuna ugumu wake. Sini ambayo nilipenda ni ule muda ambao nimechukua vile vitu nikaenda kuvichoma. Kwa hiyo yule shemeji yangu alivyo react wakati amekuja naongea naye, wakati namuelewesha sasa kwamba hivyo vitu havina faida. Yani nilikuwa kwenye mood, alafu nilipenda kwa sababu nilikuwa naongea kitu ambacho yani nilihisi kwamba ninaelimisha si yeye, nilikuwa naelimisha watu wengi. Kwa hiyo nikatumia ile kwamba naelimisha karibia Tanzania nzima ninapokuwa namuelimisha yeye. Kwa hiyo yoyote ambaye ataangalia Teko la Imani ataelewa pale nimeelimisha vipi, na yeye pia elimu itamfikia, kwa sababu nilikuwa ninakemea na nilikitoa kile kilichokuwa kwenye kifua changu kwamba unatakiwa ufuate hivi, uache hivi, mjue Mungu, Mungu ni nani.
Unajua mashabiki wengi wamekuwa wakiona kwamba filamu za Kitanzania ni kwamba hazina, yani watu wanakuambia kwamba Watanzania wanaigiza, hawafanyi reality. Lakini mimi ninakwambia kitu kimoja, mshabiki wangu ama shabiki zetu ama shabiki wa Bongo Movie, kwamba ushabiki wako wewe ama maoni yako wewe ndo kumfanya mtu kuchange na kutoa challenge, lakini unapoishia tu kusema pasipo kumface mwenyewe na kumwambia kwamba hebu jaribu kufanya ushauri. Unajua hamna mtu anapenda kufanya kitu peke yake, lazima apate ushauri kwa mtu, na nyinyi ndio washauri wetu sisi. Unapoona Nainai anakosea ukamface na kumwambia Nainai, umekosea kitu fulani, lakini ungefanya kitu fulani ingekuwa inapendeza zaidi. Kwa hiyo tunapenda sana mashabiki wetu watoe ushauri kwetu ili sisi tufanye vizuri, tufikie kule ambako wenzetu wamefikia, ambao filamu wanapenda sana kuzitazama. Kwa hiyo tushauri, tukuze sanaa ya Bongo, tusiilaze sanaa ya Bongo kwa matusi, kwa maneno. Hebu tujaribu, tupeni moyo sisi mashabiki wetu kwamba tufanye kitu gani. Ushauri ni muhimu sana. Wewe ndio mshauri wetu, wewe ndio mpenzi wetu, na wewe ndio unatufanya sisi kuwepo ama kuwa na kipaji hiki cha Bongo Movie. Lakini wewe ungesema hununui Bongo Movie, mimi nisingekuwepo na wala nisingeendelea kufanya filamu.